Kheri Kagya, mganga mkuu wa mkoa wa Songwe. Jambo kubwa tulilonalo mbele yetu ni uzinduzi wa kampeni ya Furaha Yangu. Furaha Yangu ni kampeni ya upimaji wa virusi vya ukimwi hususan kwa wanaume. Wanawake wanaruhusiwa na wanakaribishwa kushiriki, lakini tunawalenga sehemu kubwa pia tupate wanaume. Kama mtakavyokumbuka, tumekuwa na kampeni nyingi za upimaji wa virusi vya ukimwi. Lengo kuu la kupima virusi vya ukimwi kwa wananchi ni yale malengo ya kufikia 90% ya wale wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi wawe wanajitambua kwamba wana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Huwezi ukasema uko katika mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi wakati hujitambui hali yako ya maambukizi, kama una virusi vya ukimwi au huna. Na mapambano dhidi ya ukimwi kwa yule ambaye amekwisha ambukizwa na yule ambaye hajaambukizwa ni tofauti. Kwa hiyo mtu hawezi kukwambia niko katika mapambano kwamba natumia kinga, labda nimetairi, labda nina whatever, njia mbalimbali tunazozitumia kujikinga na virusi vya ukimwi. Akasema yuko katika mapambano huyo mtu, lakini hajui hali yake ya maambukizi. Hayo yanakuwa sio mapambano ya kweli, si ndio? Inabidi awe anajua hali yake ndio ajue anapambana katika utaratibu gani. Yule ambaye hajapata, mapambano yake itakuwa kuhakikisha hapati maambukizi, na hapo ndipo tunapopunguza kiwango cha maambukizi mapya. Yule ambaye ameshaambukizwa, yeye mapambano yake ni kuhakikisha anaishi salama. Tunazo dawa za kufubaza virusi vya ukimwi ambazo zinatolewa bure katika vituo vyetu vya kutolea huduma. Huyo atakuwa katika mlengo huo wa mapambano dhidi ya ukimwi. Yote ni mapambano. Kwa hiyo hiyo 90 ya kwanza ya wale wote ambao wana maambukizi wao wanajitambua ni sehemu kubwa ya mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi. Lakini 90 ya pili tulionayo ambao ni 90% ya wale ambao wana virusi vya ukimwi wamekwisha pima, wamekwisha bainika, wawe katika matumizi ya dawa ya kufubaza virusi vya ukimwi. Kwa sasa nchi yetu, mpango unaoendelea ni kwamba anayekuwa ametambulika kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi basi aanze dawa. Kwa hiyo tunategemea 90% ya wale waliobainika wawe katika dawa. Na 90% ya tatu, wale ambao wako kwenye dawa za kufubaza makali ya virusi vya ukimwi wawe katika ufuasi mzuri wa dawa kiasi kwamba hali ya virusi vya ukimwi mwilini iwe imeshuka, anaweza kuishi kama mtu wa kawaida. Kushusha tunasema viral load. Hapo ndipo tulipo. Kikubwa katika kampeni hii ya kupima maarufu kama Furaha Yangu, ambayo kwa mkoa wetu wa Songwe itazinduliwa siku ya kesho tarehe 29 mwezi wa 9 2018 katika sekondari ya Nalieli iliyopo mji mdogo wa Mlowo. Tunapenda kuwapata wanaume wengi kujitokeza katika eneo hili. Kitakwimu, wanaume wamekuwa wakijitokeza kwa uchache kupima virusi vya ukimwi ukilinganisha na wanawake. Naweza kusema kwa mfano mwaka 2016 katika mkoa wetu wa Songwe watu 71,932 walijitokeza kupima virusi vya ukimwi. Lakini kati ya hao wanaume walikuwa 44.4%. Kwa asilimia nyingine 55.6 ilikuwa ni wanawake. Kwa hiyo utaona kiwango cha wanawake wanaojitokeza kupima ni kikubwa ukilinganisha na wanaume. Mwaka 2017 tuliomaliza mwaka jana, Waliojitokeza kupima katika mkoa wa Songwe walikuwa 129,853. 129,853. Lakini wanaume waliojitokeza takwimu yao haitofautiani sana na mwaka 2016, ilikuwa ni asilimia 45.6. Ndio wanaume waliojitokeza kupima virusi vya ukimwi. Kwa hiyo utabaini kwamba kuna mwitikio mdogo wa kundi hili kujitokeza kupima virusi vya ukimwi. Kwa hiyo hii ni kampeni mahususi ya kuhakikisha hili kundi halibaki nyuma, wanajitokeza nao, wanapima, wanafahamu hali zao. Kumekuwa na kasumba kwamba mwanamke akishapima kama yuko katika mahusiano na mwanaume, mwanaume naye anaona kama tayari amepima kupitia kwa majibu ya mwanamke. Sio sawa sawa. Tuna kitu kinaita discordant couple. Kuna wakati mwingine wawili hao mmoja anaweza akawa na maambukizi, mwingine hana maambukizi. Kwa hiyo ni lazima kila mmoja ajue hali yake, haijalishi kama mwenzi wake amepima au hajapima, na yeye bado anatakiwa apime. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwakaribisha wananchi wa mkoa wa Songwe waweze kujitokeza kwa wingi katika kilele hiki ambacho ni uzinduzi wa shughuli ya upimaji. Lakini pia huu utakuwa ni uzinduzi tu. Baada ya hapo zoezi zima la kupima litaendelea kupitia vituo vyetu vya kutolea huduma vilivyosambaa katika mkoa wetu mzima wa Songwe. Kwa hiyo wafike kwenye vituo waweze kupima. Katika eneo la tukio upimaji tumeanza toka tarehe 27 jana mwezi wa 9 na tutaendelea mpaka tarehe 29 hiyo siku ya uzinduzi mwezi wa 9 2018. Lakini baada ya hapo, kutokea hapo tunategemea upimaji, tumejipanga kuhakikisha kwamba tunafanya uhamasishaji wa ziada na vituo vyetu tumeviweka katika hali ya kuweza kufanya vipimo hivi kwa watu wetu ili wananchi waweze kujua hali yao ya maambukizi, kama wana virusi au hawana, ili washiriki vyema katika mapambano dhidi ya ukimwi. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwakaribisha kwa wingi, na hasa hao wanaume ambao wamekuwa hawajitokezi kwa wingi. Hali ya maambukizi ya ukimwi katika mkoa wetu wa Songwe sio nzuri. Katika utafiti uliofanyika mwaka 2016-17, hali ya maambukizi ya ukimwi katika mkoa wetu ilikuwa asilimia 5.8. Na kiwango hiki cha asilimia 5.8 ni kiwango cha juu kwa wastani wa kitaifa. Wastani wa kitaifa ni asilimia 5.1. Kwa hiyo utaona tuna kazi ya ziada ya kufanya katika eneo hili la maambukizi ya ukimwi. Kiwango cha maambukizi kipo juu. Kwa hiyo ukimwi upo, kila mmoja wetu achukue tahadhari.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.